Subhanallah, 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 Subhanallah. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. La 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 la. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Imam Ridha alayhi salam anasema, man zara al-ma'suma biqum kaman zarani. Imam Ridha alayhi salam anasema kwamba mwenye kumzuru Bibi Fatima al-Ma'suma alayhi salam ni kama yule ambaye amenifanyia ziara yeye mwenyewe. Yaani kumfanyia ziara Imam Bibi Masuma ni kama kumfanyia ziara ya Imam Masum alayhi salam. Bibi Fatima Masuma alayhi salam ni dada yake Imam Ridha, imam wa 8 wa madhehebu ya Kishia. Bibi Fatima Masuma alayhi salam ni dada yake Imam Ridha alayhi salam kutokana na baba moja na mama moja, kwani baba yake Imam Ridha alayhi salam alikuwa ako na wake kadhaa, na kila mke alikuwa ako na mtoto, watoto kadhaa na watoto tofauti tofauti. Bibi Fatima Masuma alayhi salam amezaliwa kwa mwezi wa Dhulqa'da, na yeye alijulikana kwa jina la Fatima al-Masuma, na hilo jina la Fatima al-Masuma alipatiwa na baba yake, kwani alikuwa anajulikana kutoka utotoni hajawahi kufanya dhambi lolote, ndiyo akapatiwa maana ya al-Masuma. Al-Masuma yani ni mtu ambaye hajafanya dhambi lolote, ni kama mitume ama maimamu, kwani wametukuzwa na Mwenyezi Mungu wakachungwa na hawajafanya dhambi lolote. Lakini huyu alijichunga pia, hata kama alikuwa sio imam wala sio maasum wala sio mtume, lakini alijichunga hadi akafikia daraja akakuwa anaitwa maasum.
La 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 la.
Katika sifa ambazo alikuwa anapatiwa Bibi Fatima al-Masuma ni karimatu ahlil bait. Katika ahlul bait kuna watu kadhaa ndio walipatiwa hiyo jina. Walikuwa ni watu wa kutoa, wa kupatiana kwa wingi, hadi wakakuwa wanaitwa ni wakarimu. Yaani kando ya kuwa ahlul bait wote ni makarimu, lakini hawa walikuwa wanaitwa makarimu ndani ya bait ya Mtume. Bibi Fatima al-Masuma katika sifa zake zingine ilikuwa ni al-muti'atu, yani mwenye kutii, na alikuwa ni katika wenye wanaitwa al-muti'atu li amri ya Mwenyezi Mungu. Na katika amri ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kwamba anamkubali imamu wa zama wake, hata kama Imam Ridha alikuwa ni ndugu yake, lakini alikuwa hamwangalii Imam Ridha alayhi salam kama ndugu, alikuwa anamwangalia kama imam na alikuwa hatengezi ile kwamba huyu ni ndugu yangu naweza kutaka kitu, kutamani kitu yote kutoka kwake, bali yeye amejiweka chini ya amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ni amri ya imamu wake wa zama. Na hiyo kumtii imamu wa zama ndio ilimsababisha kufika mji wa Qum, kwani Bibi Fatima al-Masuma amezikwa mji wa Qum, ardhi tukufu ambayo inajulikana ni ardhi ambayo itainua Uislamu na inalea Uislamu ndani yake.
من از دیار حبیبم غریب افتادم، بیا بیا گل نرگس برس به فریادم. یا صاحب الزمان.
Kama vile tunavyojua katika tarehe inasema Imam Ridha alayhi salam alilazimishwa kutoka mji wa Madina kuelekea mji wa Khurasan, kwa sababu khalifa wa zama hizo alikuwa akiona kwamba Imam Ridha anapendwa na watu wengi katika nchi yake, na hiyo ilikuwa inamkasirisha. Kwa hivyo akamlazimisha akae karibu ndio ili akuwe anamchunga na asimwache kwamba watu ama kila mtu akuwe anakuja kumtembelea, ili asitengeze muhibina wake, asitengeze watu wengi ambao wanakuwa wafuasi wake wasizidi kiwango ambaye yeye atakuwa anaogopa. Sasa katika hiyo marhala ndio Bibi Fatima al-Masuma alayha salam alijitolea na kuzunguka nchi na kuenda na kufanya tabligh, akienda kumfuata imamu wake wa zama, akienda akielezea kwamba imamu amedhulumiwa na kwamba sio yeye mwenyewe ndiye ameenda amesafiri, kwa sababu kuna watu walikuwa wametengeza kwamba imamu amekubali fikra za khalifa ambaye alikuwa ni hizo zama, alikuwa Ni katika watu ambaye anaua Waislamu, bali si ati alikuwa ati ako na shida na usuni ama ushia. Alikuwa na shida na Uislamu, anaua watu ambao hana kazi, mtu ni Muislamu, ni msuni, ni mshia, kwa sababu unapingana na yeye unauliwa. Sasa watu walikuwa wanamshuku Imam Ridha amekubaliana na khalifa kama huyu. Sasa hapo ndio Imam Bibi Fatima al-Masuma akakuja kumtetea na kuelekeza, kuonesha watu haki, na akaanza msafara akielekea pia kwenda kumtembelea ndugu yake Imam Ridha, kwani alikuwa amemtamani sana, kwa sababu muda mrefu toka alichukuliwa kutoka Madina akakutana na ndugu yake Imam Ridha alayhi salam. Katika hali ya kukuja kumtembelea ndugu yake Imam Ridha alayhi salam katika ardhi ya Sawa, alikutana na maadui wa Ahlul Bait, watu ambao walikuwa wanajua lengo la Bibi Fatima al-Masuma, wakakuja na kuwavamia majmua ama kundi ambayo walikuwa msafara ambayo Bibi Fatima al-Masuma walikuwa wako kwa pamoja, wakamvamia na wakaua watu wote. Na katika riwaya inasema alipatiwa sumu, na riwaya zingine zinasema kwamba aliumia. Na kutoka Sawa mpaka hadi mji wa Qum sio mbali sana. Bibi Fatima Masuma akajitahidi akafika mji wa Qum, na hapa mji wa Qum alikuwa na wafuasi ambao walimsaidia, na hao watu maadui wa Ahlul Bait waliogopa kuingia Qum, na hao watu wakamkaribisha siku kadhaa, wakajaribu kumtibu na kumsaidia, lakini kwa bahati mbaya, kwa ajili ya hali ambayo alipatwa nayo na kuongezea, alikuwa na ndugu zake wengine ambao waliuliwa pia katika hiyo vita ambayo walifuatwa na wakaumizwa. Katika tarehe ya 10 ya mwezi wa Rabiul Thani, Bibi Fatima al-Masuma salamullahi alaiha akaaga na akaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن افترضت على عبادك فيه الصيام. صلى على محمد وآل محمد.
Watu walijaribu kummaliza Bibi Fatima al-Masuma ili ile athari yake ya kidini na tablighi ipotee, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisaidia. Hata baada ya kuwa Bibi Fatima al-Masuma aliuawa, lakini athari zake zinaendelea, na Qum imekuwa mji ya mambo ya dini, mambo ya elimu, kuja kumtetea na kuja kumtetea na kuelekeza, kuonesha watu haki, na akaanza msafara akielekea pia kwenda kumtembelea ndugu yake Imam Ridha, kwani alikuwa amemtamani sana, kwa sababu muda mrefu toka alichukuliwa kutoka Madina akakutana na ndugu yake Imam Ridha alayhi salam. Katika hali ya kukuja kumtembelea ndugu yake Imam Ridha alayhi salam katika ardhi ya Sawa, alikutana na maadui wa Ahlul Bait, watu ambao walikuwa wanajua lengo la Bibi Fatima al-Masuma, wakakuja na kuwavamia majmua ama kundi ambayo walikuwa msafara ambayo Bibi Fatima al-Masuma walikuwa wako kwa pamoja, wakamvamia na wakaua watu wote. Na katika riwaya inasema alipatiwa sumu, na riwaya zingine zinasema kwamba aliumia na kutoka
من سليمان وإنه بسم الله الرحمن.
Mwenye kutaka kuzuru kaburi ya Bibi Fatima Zahra alayha salam anaweza kumzuru Bibi Fatima al-Masuma, kwani Bibi Fatima Zahra alayha salam haijulikani kaburi yake iko wapi. Bibi Fatima al-Masuma alayha salam, watu wanakuja kumzuru kutoka nchi tofauti tofauti, kufanya ziara kutoka mantaka tofauti tofauti, na kuomba shifa na kuomba kufanya tawassul kwake na kuomba haja zao. Na kila mtu ambaye anakuja katika ardhi tukufu ya Qum hatoki mkono tupu, na anarudi nyumbani akiwa amepata kila kitu ambacho alikuwa anakitamani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله